Yeye anaitwa Abdurrahman. Na Abi Huraira ilianza wapi? Tuambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa na tabia moja nzuri sana. Ikiwa kuna mtu alikuwa na tabia nzuri, hakuna aliyofikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa sababu kuna baadhi ya majina alikuwa akipeana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kwa maswahaba wake, kama Abubakar as-Siddiq, Omar Faruk. Hizi ni majina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa akiwaita wale maswahaba wake kwa sababu ya kituko fulani kimetuka, ama ni kwa sababu kadha wa kadha. Sasa Abi Huraira tuambiwa ya kwamba yeye alikuwa akipenda kucheza na wale watoto wa paka, kwa sababu hirratun ni paka katika Kiarabu. Sasa ikiwa yeye anacheza na paka vile, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kuanzia leo wewe utaitwa Abi Huraira. Sasa kuanzia hiyo siku akawa anaitwa Abi Huraira, na ni sahaba ambao kwamba ni katika wale masahaba waliokuwa msikitini pale, kwa sababu kuna masahaba walikuwa wako msikitini hawatoki pale, Mtume akipata ganima akiwaletea pale, yani maswahaba ambao kwamba hali yao ilikuwa si nzuri, lakini alisuhubiana na Mtume akawa amepokea hadithi nyingi sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika hadithi ya leo anatuambia Abi Huraira ya kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi washabihi wasallam yaqul. Na hadithi nyingi huwa hadithi saa zingine unaweza kusikia kana Rasulullah, alikuwa mtumi, ama saa zingine unaweza kusikia sami'tu, nilisikia. Saa zingine unaweza kusikia faala, alifanya mtumi. Hizi ni katika aksam za zile hadithi, ima alifanya, alisikika, ilifanywa mbele yake, kadha wa kadha. Sasa leo katika hadithi ya leo ni hadithi ya sami'tu, nimesikia. Aliosikia ni Abi Huraira, na alikuwa ni bwana yeye amesuhubiana na bwana Mtume, alikuwa ni mwendani wake sana. Kila Mtume swalla sallam akienda sehemu, yeye alikuwa pale. Ndio utaona hadithi nyingi alipokea ni huyu bwana. Na inasemekana akili yake ilikuwa ni nzito kwa sababu alikuwa hahifadhi vizuri mambo. Yani mambo yake ilikuwa si mtu yani ambao kwamba anahifadhi mambo kwa haraka, lakini kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad ikawa hakuna sahaba aliopokea hadithi nyingi kama huyu sahaba Abi Huraira kupitia dua ya Bwana Mtume Muhammad. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Amesikia Mtume sallallahu alayhi akisema ma nahaitukum anhu, yale ambayo kwamba nimewakatazeni, nimewazuieni msiyafanye, fajtanibuhu, basi epukane nayo, muache hizo vitu ambazo kwamba mimi nimewakataza. Wama amartukum bihi, na yale ambayo kwamba nimewaamrisha, fa'tu, basi leteni, minhu, kutokamana hayo mambo ambayo kwamba nimewaamrisha, mastata'tum, kiasi munaoweza. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni annahyu, jambo la pili al-amru. Nahyu ni kukataza jambo, amru ni kutafuta jambo lifanyike. Yani mfano mtu yafanya kitu ukamwambia wacha na hiyo kitu, itakuwa hapo umemkataza. Lakini hajafanya ukamwambia fanya, hiyo ni amri. Sasa hapo kuna siyak mbili. Mwanzo ni annahyu, ya kwanza ni al-amru, na zote mbili zimekuja lakini kwa siyak tofauti. Ya kwanza amesema yale ambayo kwamba nimewakatazeni muyaepuke. Kisha ilivyokuja kwa amri akasema mleteni kiasi mwaweza.
Wanazuoni wanasema ya kwamba lazima katika nahyu ni kitu ambacho kwamba yawezekana kwa kila mmoja. Kukataza jambo, kukatazwa jambo, kila mmoja anaweza kukatazika na lile jambo. Yaani tuseme mfano, wanasema mfano umeambiwa usiingilie mlango huu, usiingilie mlango huu, kila mmoja anaweza kutoingia, kila mmoja. Lakini amri haiwezekani kwa sababu zingine huwa ni amri nzito kwa mtu. Kama mtoto mdogo mwambie beba hili jiwe, hawezi, ni amri. Lakini mwambie usibebe, anaweza, kwa sababu ni nayo, umemkataza. Sasa wanasema kukataza jambo huwa kwa kila mmoja anaweza, lakini amri kuna uwezo wa mtu fulani na fulani na fulani. Na hapa wanazuoni wanasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyosema ya kwamba yale ambayo kwamba nimewaamrisheni mulete kwa kiasi ambacho kwamba mnaiweza, ni mfano wa mtu kuswali. Swala ni wajibu, ni amri, lakini amri ya swala unaleta kwa kiasi unaoweza. Hapa tukizungumza hivi, inaweza kuwa mtu akaswali alfajir akawacha dhuhuri kwa sababu, lakini ni kufanya ile kitendo kiasi unaoweza. Kivipi? Swala ni wajibu, taib, lazima uifanye, lakini namna ya kuifanya, heia, ile pambo la kuifanyia swala. Mimi siwezi nikaswali kwa kusimama, nitaketi. Si lazima nisimame kama siwezi, lakini lazima niswali, lakini heia, namna ya kuifanya ndio kiasi naweza. Ikiwa mimi siwezi nikasimama kuswali, nitaswali kwa kuketi. Ikiwa siwezi kuswali nikiketi, nitaswali nimelala. Ikiwa siwezi nikaswali kama nimelala, nitalala na kuangalia juu. Kama iwezekani mpaka imefikia sehemu ya kuashiria, yaani mtu hawezi kusimama, hawezi kulala, hawezi kufanya lolote, kuashiria kwa vidole, hawezi hata kwa vidole, kwa moyo. Ataswali kwa nini? Kwa moyo. Yaani ni mgonjwa ambao kwamba amefikia sehemu hawezi tena kuinuka, hawezi tena kuzungumza, hawezi tena kuashiria, kwa moyo wake atakuwa na swali, atawaza. Tunaambiwa atawaza, hapo ni katika rukuu, hapo ni katika sijida, hapo ni katika, yani hakuna ruhusa ya kuwacha wajibu, lakini kwa kiasi unaoweza, sio uache total ya kwamba madamu ametuambia tufanye tunavyoweza, basi alfajiri hatutoswali, tutaswali ya dhuhuri kwa sababu ndio tunaiweza. La, lazima uifanye, lakini kwa kiasi cha kuifanya ndio hapo ndio kuna, lakini kuacha ni uache. Na mambo ambazo kwamba zimeharamishwa, kuna saa zingine huwa zinakuwa ni mubah kwa wakati fulani, inda dharura. Ikiwa mtu ana dharura kiasi ya ile dharura kutoka basi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ya kwamba wattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kiasi mnaoweza. Sasa hapo pia takwa pia zinakuwa na daraja tofauti. Utaona mtu uchaji Mungu wake uko juu sana, kama wale wengine ambao kwamba uchaji Mungu wao ilikuwa juu mpaka mtu amepita katika mchanga wa mtu alikuwa anataka kujenga, ameweka mchanga. Sasa ilikuwa kumenyesha mvua kidogo, ikawa viatu vyake vina maji, viatu ikaokota mchanga ya kujengea. Alipofika msikitini akiona chini ya viatu anaona mchanga ya mtu. Baada swala, yende alikuwa ni imamu, baada swala akaonekana yatoka haraka, anaambiwa Sheikh, mbona leo umetoka haraka? Kumbe amefuata yule mwenye mchanga kumwomba ruhusa, anamwambia bwana, mimi kuna viatu vangu vimeokota mchanga wako, sasa mi naomba uniambie ni pesa ngapi. Lakini mwingine atapita tu yeye. Uchaji Mungu wa mtu inategemea na ile takwa katika moyo. Sasa uchaji Mungu pia iko na daraja. Kuna wale ambao kwamba wanamcha Mungu zaidi, kuna wale wa katikati, Kuna wale wa mwisho na kuna wale ambao kwamba wao hawako katika takwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbona aseme mambo haya? Tunaambiwa katika riwaya ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alitoa khutba katika hija, akawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhishia hija, fahuju, basi fanyeni hija. Kuna sahaba moja katika wale maswahaba akasema, akula yaum ama kula amin, je, ni kila mwaka tutakuwa tunaenda hija? Mtume sallam akanyamaza. Yule sahaba akarudia tena, akula amin, je, ni kila mwaka? Mtume sallam akanyamaza. Akamuuliza tena, akula amin, je, ni kila mwaka Mtume? Mtume sallam anyamaza. Ndiye akatoa hii hadithi sasa, kwa sababu mbele yake tutapata anazungumza mazungumzo mengine Mtume Muhammad kupitia siaki ya huyu bwana alomuuliza ya kwamba je, tutakuwa tunaenda hija kila mwaka ama kwa umri ni mara moja? Tuelezee. Ndio Mtume sallam akawaambia, yale ambayo kwamba nimewakatazeni basi muepuke, na yale ambayo kwamba nimewaamrisha muyatekeleze kwa kiasi munaoweza. Akasema fa innama, na hakika si lingine, ahlaka, wameangamizwa ama imewaangamiza, man kana kablukum, wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, kathratu sualihim, wingi wa kuuliza kwao. Yani walikuwa wakiuliza kila jambo. Bani Israila na mtumi wao walikuwa wanasumbuana sana, mpaka wakamwambia Musa, tuonyeshe Mungu, tuonyeshe Mungu. Wewe unasema kuna Mungu, unazungumza naye kule, tuonyeshe huyo Mungu sasa. Walikuwa na maswali mengi, yani maswali za maajabu ajabu, mpaka wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia chinjeni ng'ombe. Ilikuwa ni ng'ombe yoyote tu, chinjeni ng'ombe. Ilikuwa wachukue ng'ombe wamchinje, lakini wakaanza kuuliza ni ng'ombe yupi, ni fahali ama ni vipi, rangi yake, je, ni kimo gani, miaka mingapi? Yani maswali mengi, ilikuwa tu wameambiwa chinjeni ng'ombe basi. Na hii pia inaweza kuwa hata watoto wengine wanaweza kuchongea wenzao, kwa sababu ile kitu inaweza kuwa wakauliza ikawa ni wajibu, sasa lazima mfanye. Sasa Mtume sallam alivyoona hapa anauliza, akasema lao ningesema naam, ingekuwa ni wajibu kila mwaka lazima uende hija, lakini niliponyamaza ilikuwa ni kwa umri mara moja. Ukienda mara mbili huwa si lazima, ya kwanza ndio lazima, hii ya pili na ya tatu si lazima. Sasa hapa tuwapata ya kwamba swala inaweza kuwa mtu akauliza akachongea na wenzake. Mfano, mtoto siku ya shule Ijumaa jioni kabisa, mwalimu amesema endeni nyumbani. Katika watoto mmoja ajitokeze aulize mwalimu, kesho tuaja? Kesho tuaja. Mwalimu yeye ameshasahau, ameshaambia endeni nyumbani. Mwingine akuja sema mwalimu, kesho tuaja? Mwalimu kesho mnakuja. Sasa inakuwa ni wajibu kwa hawa ambao kwamba ni wendani wake kwa sababu ya huyu mmoja. Sasa ndio unaambiwa kathratu sual si nzuri, yaani kuuliza masala mengi si nzuri, isipokuwa ikawa ni swala ile ni swala ya masomo. Kuna wanafunzi wengine wauliza maswali ambao kwamba sio, na tunaambiwa swali ikiwa swali zuri itakuwa ni elimu tosha, lakini kama swali itakuwa ni swali ovyo itakuwa elimu pia haiwezekani kupatikana. Mfano kama tunavyoambiwa, mtu anaanza kuuliza mamake Firauni, sijui Iblisi, sijui alikuwa ni nini. Yani hawezi kuuliza katika swala, je, nikiruku nasema nini? Anauliza babake Firauni, kumbe swala juu. Kathratu sual bighairi shay'un mufid, pasina kitu ambacho kwamba inanufaisha si nzuri. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wale ambao kwamba walikuwa kabla yetu sisi waliangamizwa kwa sababu ya kuuliza kwingi.
Wanauliza sana wao. Kisha kitu kingine ambao kwamba iliwaangamiza watu ambao kwamba walikuwa kabla yetu sisi, wakhtilafihim, ay bikathrati ikhtilafihim, kwa wingi wa kukhalifu kwao, ambiyaihim, mitume wao. Walikuwa wakishauliza ile jambo hawalifanyi. Wameshauliza, hii kitu ni vipi? Wanaambiwa ni kadha wa kadha wa kadha, kisha walifanyi tena. Sasa ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikatahadharisha maswahaba kutokana na kuuliza mambo mengi, yaani kitu ambacho kwamba umeona hapa Mtume amenyamazia, Mwenyezi Mungu hakuuliza ama hakuleta aya fulani, we nyamazia hivyo hivyo, kwa sababu itakuwa ni usalama, na lao mtu ataenda kuulizia itakuwa ni jambo ambalo kwamba inaweza kuwa ni wajibu ama inaweza kuwa kitu ni halali ikakuja kuharamishwa kwa sababu ya maswali mengi. Lakini mtu atasema, naweza kuuliza masala za mtu kula miraa, kwa sababu miraa mtu anaweza kusema bana, mimi sijui kama ni halali ni haramu, ni halali ni haramu. Sasa ni vipi hapa? Kwa sababu nataka kujua kama ni halali niendelee, kama ni haramu nikomeke. Chochote ambacho kwamba wewe haina manufaa kwako huwa ni kitu ambacho kwamba wewe ukifanya ni makruh, na makruh huwa mara nyingi inakupeleka katika haramu, kwa sababu makruh inakupeleka katika haramu alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba akataja kukula mali ya matima, mtu kwenda kukhalifu ahad, ameahidi ya kwamba nitakuja saa 7 akaja saa 9. Anasema maswala haya yote ni makruh inda Allah, ni makruh mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa ni makruh, lazima uangalie hii makruh nachukiza nani. Jambo ikiwa ni makruh ni jambo inaochukiza, yani upendezi. Sasa uulize, sipendezi kwa nani mimi? Kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa ni makruh, tunaambiwa kuna makruh ambao kwamba inakupelekea katika uharamu na makruh ambao kwamba ni makruh ambao kwamba inachukiza. Sasa zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtumi wake wamenyamazia, basi vitu kama hivi lazima tusiulize, na yale ambayo kwamba wameamrisha lazima tuzitekeleze kwa kiasi ambayo kwamba twaweza, na yale ambayo kwamba Mtume Muhammad pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamekataza lazima tukatazike. Taib, huwa tukisoma hadithi huwa tunatoa nataij ya hadithi. Nataij ni somo ama mafundisho gani tuwapata katika hadithi ya leo, kwa sababu hadithi watu tunasoma jumla kisha tuwatoa faida zake, ya kwamba hii ni hadithi inafaidisha kitu fulani, inafaidisha kitu fulani na inafaidisha kitu fulani katika masala za kupata faida katika hadithi. Faida ya kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasabi wasallam aliposema, ma nahaitukum, yale ambayo kwamba nimewakatazeni, anhu fajtanibuhu, yale ambayo kwamba nimewakatazeni muepuke, bimaana lile jambo uketi mbali nayo. Twapata faida ya kwanza ya kwamba kila jambo ambalo kwamba inakatazwa kila mmoja anaiweza. Hiyo ni somo la kwanza. Jambo lolote ukikatazwa, mfano wale maswahaba walikuwa wakikunywa tembo zamani, walikuwa wakilewa mpaka katika swala. Wengine walikuwa wanakuja katika swala wamelewa kabisa, hawajui wanasema nini. Saidna Umar hii kitu inamchoma sana, ambia Mtume, hawa watu ni vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikataza, lakini kwa kiasi. Unajua kitu pia kukataza lazima uende step by step. Ikiwa mtu amekakamia sana, usimkataze direct, mkataze kidogo kidogo. Sahaba mmoja alikuja kwa Bwana Mtume akamwambia, mi nataka kuslimu lakini kuna vitu ambavyo kwamba siwezi. Akasema, mimi kitu siwezi mimi kuzini. Mtume sasa akamwambia, hiyo tu?
Ingia katika Uislamu, hiyo ni sawa tu. Lakini kwa mimi na wewe Sheikh, lazima uache zina ndio ingie katika Uislamu, kwa sababu Uislamu yameharamisha zina. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ingia wewe, shuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mimi ni mtumi. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposlimu yule bwana akaketi naye baadaye akamuuliza, wewe una mama? Akamwambia ninayo. Je, sasa ukisikia amefanya zina utasikiaje? Itakuwa ni mbaya, na huyo alofanya hivyo atanijua. Una shangazi eh? Je, ukisikia amefanya hivyo akawa yule mtu ni mkali sana, uko na binti eh? Ikiwa amefanya hivyo akawa ni mkali, akasema na wewe ukizini huwa ni dadake mtu ama mamake mtu ama shangazi yake mtu. Sasa ile kitu upendi wewe na yule pia pendi, sasa usifanye. Akasema ahlan wa sahlan, nimewacha. Yaani unamkataza step by step, si tunamwambia tu usi. Kuna wengine ukiwakataza direct hawezi kukatazika na ile jambo. Kisha mwenye kukataza naye pia aende na hikma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu walikuwa kilewa, Mtume sallallahu amekuja, watu wanaswali, wanakuja wamelewa, swala ya dhuhuri, watu wengine wanazungumza mambo mengine ambayo kwamba hata si swala, na ni maswahaba hao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, la takrabu swala wa antum sukara, msikurubie katika swala na nyinyi walevi. Ikawa sasa watu wanalewa mapema, ikifika saa ya swala wako soba wao, wanakuja katika swala, wanalewa asubuhi saa moja moja, ikifika saa 7 wako sawa, wakikuja katika swala waswali vizuri, tena wanaenda kulewa, ikifika saa 10 wako sawa. Yani wanalewa kwa wakati maalum, wakati ambao kwamba si karibu na swala. Ikawa hii kitu bado inasumbua Saidina Omar. Saidina Omar wajua alikuwa ni mtu shupavu sana katika dini. Yeye ndio imefanya mpaka hii pombe imekuwa ni haramu kabisa. Akamwambia Mtume, hawa watu wakilewa hawafanyi kazi hawa. Wakilewa wanaketi tu wanazungumza, wengine wanazungumza masuala mengine, si kitu itolewe tu mara moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuja kuiharamisha haswa, akasema hii kitu ni haramu. Sasa ilivyokuwa ni haramu, ikawa kila mmoja yuwaweza, kila mmoja anaweza kukatazika na nini? Kukunywa tembo. Hiyo ni somo la kwanza. Somo la pili tunapata Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema ya kwamba wama amartukum bihi, na yale ambayo kwamba nimeamrisha, fa'atu minhu mastata'tum, leteni kiasi mwaweza. Bimaana amri si lazima itekelezwe, amri si lazima itekelezwe vile unavyotaka wewe. Yaani mtu unaweza kumwambia kitu akakwambia bana mimi siwezi, sawa, asipoweza, lakini kukataza lazima akatazike. Sasa amri istitwaa, lakini maswala za nayu ijtinabu, kuepuka ni kuketi mbali. Amri ni kuifanya, lakini kuna baina ya kuifanya kwa ukamilifu wake ama kutofanya kwa ukamilifu wake. Kama tulivyoleta mfano wa swala, hata saum pia mtu hawezi kufunga, anaambiwa we madamu we ni mzee na uwezi kufunga na hii kitu ni wajib, basi wewe utalisha watu. Ni amri, lakini kuna namna yake. Lakini thawabu zake za kufunga anapewa. Mtu ni mgonjwa hawezi kufunga, ataambiwa wewe kula, meza dawa, lakini Ramadhani kisha ukipona utarudi pale pale utazifunga kwa kiasi. Si lazima itekelezwe yani pale pale. Kuna amri zingine lazima zitekelezwe pale pale, zingine zinataka ile taakhur, yani kucheleweshwa. Hiyo ni somo ya pili ambayo kwamba tunapata kutoka maana hii ni hadithi. Somo la tatu ambayo kwamba twaipata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema ya kwamba innama ahlaka, hakika imewaangamiza man kana kablukum, wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, kathratu swalihim, wingi wa kuuliza wao. Yani tunapata kumbe kulikuwa na kaumu kabla yetu, na walikuwa wanaishi kama sisi, na walikuwa na mitume wao, lakini muamala yao, uendani wao na mitume wao ilikuwa si nzuri, walikuwa wakiuliza maswali mengi sana. Sasa hao ambao kwamba walikuwa kabla yetu sisi, wanazuoni wanasema ihtimal Inaweza kuwa ni kila alokuwa kabla yetu sisi, kuanzia Nabii Adam mpaka kwa umati Muhammad, kuna kaumu wamepita hapo katikati. Lakini wanasema tukiangalia muktadha alhal, kuna kitu inaitwa muktadha alhal. Muktadha alhal ni ukisoma katika balaga, muktadha alhal ni mazungumzo ulivyozungumza, hali uliozungumzia ni hali gani? Yaani mfano tumezungumza kisha ukakuja kuzungumza mazungumzo mengine, sisi tutaangalia, je, hii kitu tuliotaja kabla hapa na hii jambo alosema, je, ziko sawa? Mfano mtu amesimama katika msikiti wataka kuzungumza, katika himdi yake akaanza na maswala alhamdulillahi alladhi khalaqal mauta wal hayata, tunashukuru Mwenyezi Mungu aloumba mauti na uhai. Hapa katika akili ya hadhirun, wale waliohudhuria, bila shaka huyu muktadha yake yataka kuzungumza maswala za mauti. Yaani jeneza yuko hapa, ndio naambiwa makhatib pia lazima wasome. Kuna somo ambao kwamba lazima mtu asome kama ni khatib yataka kuzungumzia watu. Jeneza tumeweka hapa, umeambiwa tuzungumze. Tukianza kuzungumza sisi muktadha alhal, tu katika hali ya huzuni. Yule khatib akaanza kuzungumza maswala za harusi, kuoa ni lazima jamaa ama ni suna, na kuoa. Sasa watu watashangaa, huyu bwana ni vipi huyu? Sisi tu katika maswala za mazishi, yazungumza maswala za harusi. Ama tumeenda nikaa, amesimamishwa mtu yazungumza, akaanza alhamdulillah alladhi khalaqal mauta wal hayata, twashukuru Mwenyezi Mungu aliumba uhai na mauti, na hapa tumefungisha mtu nikaa. Itakuwa muktadha hal haichukuani. Sasa wanasema hii ni hadithi, madamu Mtume swalla salam alikuwa anazungumza, muktadha hal inapelekea ni watu wawili, ni sampuli ya watu wawili. Watu wa kwanza ni Mayahudi, na watu ambao kwamba wanachukuliwa tena katika muktadha hali hii ni Anaswara, kwa sababu wao ndio walikuwa kabla ya maswahaba kwa muda mfupi. Kabla yao kulikuwa na hao watu wawili, Mayahudi, Manaswara, mpaka wakadiriki utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanasema ima ukichukua hii ni hadithi ya kwamba waliokuwa kabla yetu sisi, unaweza kuchukua kuanzia Nabii Adam mpaka kwa mtumi, ama kuangalia muktadha alhal, mtume anazungumza wakati gani, tutachukua watu wawili ambao kwamba wako karibu. Na hii inatumika sana katika maswala za dhamir, yaani dhamiri, mtu alete jambo kisha aseme huyo. Yaani mfano mnazungumza kitu bana, ule msikiti umejengwa vizuri, ule msikiti ni kadha wa kadha, kisha akasema huyo alojenga, huyo alojenga. Sasa muktadha alhal ya kwamba alojenga nini, huu alojenga, tunapata alojenga ni msikiti tulotaja hapo, lakini si lazima aseme huu alojenga huu msikiti, la, lazima aseme huu alojenga ana thawabu nyingi. Sasa kama tunazungumza, huwa kuna mambo mengine tatwil, yani mtu kurefusha mazungumzo, kuna mwingine inatakikana alete kwa ufupi kwa sababu ya mafhumu ya watu. Sasa hapa tunapata kwamba umma waliokuwa kabla yetu sisi waliangamizwa, na iliwaangamiza wao ni nini? Kitu ambacho kwamba kiliwaangamiza ni kathratu swalihim, ni wingi wa kuuliza sana. Mambo ya kuuliza sana si vizuri, ikiwa ni mambo ya kifikhi, masala ambayo kwamba inakuhusu vizuri, muamala wako, labda unataka kufungua biashara yako ukawa unao muamala na watu, unataka kujifundisha muamala na watu, basi unaweza kuuliza. Lakini kama haina haja ya kuuliza maswala mengine, si vizuri kuuliza, ikawa inaweza kuangamiza mtu, kwa sababu mtu kama amefanya kitu kama ajui na alofanya kama anajua, wako tofauti. Asojua akifanya na alojua akifanya, madhambi yao ni tofauti, kwa sababu yule alofanya amejua, yuafanya na mimi najua hii kitu sio, anafanya kusudi, na yule alofanya kama hajui, Ana hoja kesho kwa Mwenyezi Mungu, anza kuambia Mwenyezi Mungu mimi sikujua, na kweli hajui. Lakini kuna mambo mengine lazima ujue, kama masala za ibadat na muamalat na nikah na jinayat, zile lazima mtu hazijue kwa sababu zinaenda na dini yake. Yani ilmul hal, kuna ilmul hal lazima mtu aulize. Ilmul hal ni elimu gani? Ilmul hal ni hali ya mtu, kwa sababu lazima mtu aswali, aulize elimu ya swala. Lazima mtu atakuja kuosha maiti, lazima aulize masala za kuosha maiti, anaoshwa vipi maiti. Kuna kukafiniwa maiti, lazima ajue kukafini maiti. Kuna kuswaliwa maiti. Hizi ni ilmul hal, yani ni lazima hizi vitu zinatoka katika maisha ya mtu, lazima ajue hizi vitu. Kuna elimu zingine si lazima ujue, lakini elimu hal lazima ujue swala, maswala za kuzika, maswala za kuosha maiti, maswala za kukafini maiti, maswala za nikaha lazima ujue, kwa sababu kesho unataka kuoa, kumbe we mwenyewe hata ni jahil murakab, hujui kuoa watu wanaoa vipi, hujui haki ya mume, hujui haki ya mke. Yani watu wanaoana tu, lakini lao watajua elimu hal, basi hapo ndio inatakikana watu waulize. Lakini kathratu sual pasi na kitu ambacho kwamba ina manufaa kwa mtu haifai. Kisha wakhtilafihim, na kuenda kinyume kwao, ala anbiyaihim, juu ya wale manabii wao. Mtume yoyote ukienda kinyume na yeye lazima utangamia tu, lazima utangamia. Saidina Nuh alayhi salam amekuja ambia watu wake, jamaa, Mwenyezi Mungu ni mmoja, aminini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wanaambia haiwezekani. Jamaa, Mwenyezi Mungu ni kadha, haiwezekani. Mpaka akienda kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rab, hawa watu bana wasikii, wamalize wote hawa. Kwa sababu gani? Wanaenda kinyume. Sasa kwenda kinyume kwao, walipoenda kinyume ikawa ni wanaangamizwa kwa sababu ya kwenda kinyume na mtume wao. Yule Saidina Nuh akaambiwa, basi tengeneza jahazi, tengeneza jahazi, jahazi kama lile. Wakipita kupitia sehemu anaotengeneza jahazi, wakipata anatengeneza jahazi sehemu kuna nini? Kuna mchanga, hakuna bahari. Wanamwambia Shekh, zamani tunakuona una akili kidogo, lakini siku hizi hata hiyo akili kidogo pia imetoka. Unatengeneza jahazi hapa wewe? Jahazi utengenezwa karibu na ufuoni kule shekhe, hapa jahazi itaenda vipi? Anaambia nyinyi wacheni tu, Mwenyezi Mungu atawaadhibu nyinyi. Naambia haiwezekani, bado waenda kinyume tu, bado waenda kinyume, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, sasa hapa madamu umeshamaliza kujenga hii jahazi, chukua kila aloamini na kila kiumbe chukua mara mbili ya jinsia ya kike na jinsia ya kiume, uweka katika jahazi. Wanaona hii situation inaendelea hivi, lakini bado wanaenda kinyume tu. Mvua ikaanza sasa, wanasema haiwezekani, mvua ni siku mbili tatu tu. Mvua inakuja juu, Mwenyezi Mungu akaleta maji pia chini. Sasa maji yanakutana ya juu na ya chini, bado wanaona sawa watu wao, yaani wanakhalifu. Unajua kuna watu wengine mpaka waone na macho wanakufa, lakini hawaamini hivyo hivyo. Sasa walipoenda kinyume na mtumi wao, ikawa lazima Mwenyezi Mungu awafanye nini? Awaangamize, kwa sababu mtume ameletwa watu wamfuate. Khilaf ama ikhtilafu ya mtumi basi haitakikani, na hata mtumi wetu pia ni hivyo. Ikiwa mtume atatuamrisha vitu vingine na sisi tunafanya mambo mengine, itakuwa bado tumefanya nini? Tumekhalifu, na sisi tutakuja kuangamizwa. Na kuangamizwa kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema hawezi kutuangamiza madamu mtume yuko. Kuangamia kwetu ni ile siku ya Kiyama, halaka anni sultania, ile ufalme wangu imekuja kuniangamiza ni hiyo siku ya Kiyama. Lakini hapa tutafanya tu, kwa sababu Mtume sallam ile siku ameenda Taif akitarajia nini? Kwa sababu mke wake amekufa, ami yake amekufa, amepata huzuni, akasema wacha nitoke Maka niende Taif. Kule Taif naweza kupata watu wakanifanya nini? Wakanisuru, wakanisikiza.
Alipofika Taif kule alikuta ambao kwamba si vile alivyokuwa anatarajia. Wakamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapigwa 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 mpaka tunaambiwa damu ikawa imetiririka kwa viatu, ikawa viatu na damu na mwili imeganda. Hapo amefika sehemu ambayo kwamba lazima hawa watu waangamizwe, lazima waangamizwe watu kama hawa. Yule malaika wa majabali akaja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niambie hawa watu niwafanye nini? Nichukue mlima huu na mlima ule niwaweke katikati na wasage wote wamalizike. Hii kiasi walokufanya si nzuri, na Mwenyezi Mungu hayuko radhi. Anasema Mwenyezi Mungu nipatie amri niwafanye nini? Lakini Mtume sallam alikuwa na sikitiko, akaona hapa nikiwaangamiza itakuwa nimeshamaliza hawa watu wote. Akamwambia yule malaika ya kwamba wawache, wasamehe, kwa sababu natarajia katika kizazi chao kutakuja watu ambao kwamba wataniamini. Na leo kweli Taif ni mji wa Kiislamu. Ingekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameangamiza, ingekuwa hakuna Taif. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoona huruma kwa wale akaona, lakini kitu ambacho kwamba twasoma ilikuwa wanaangamizwa wale watu, ni vile tu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka, bimaana kwenda kinyume na mtume wowote, iwe ni Saidina Musa, Isa, Ibrahim, wote hawa wote mitume ambao kwamba tunawajua, ukienda kinyume na mtume wowote lazima utaangamizwa. Na madamu aliangamizwa waliokuwa kabla yetu sisi, na sisi pia tusiende tukauliza maswali mengi na tusiende tukakhalifu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atufahamishe na atuelimishe, atupatie elimu ambayo kwamba ina manufaa, ambayo kwamba itatunufaisha sisi wenyewe wenye kuzungumza na inufaishe wale ambao kwamba wanasikiza, kwa sababu mashakili siku hizi wenye kuzungumza huwa ni wengi sana. Wenye kuzungumza ukianza sijui ni ma TikTok, YouTube, nini, kila kitu watu wamejaa, makhatibu wamekuwa wengi, lakini watu ni wale wale. Kama ni miraa kwaliwa hivyo hivyo na kwazungumzwa, kama ni swala inawachwa na kwazungumzwa, kama ni pombe kwanywewa kwazungumzwa, yani kila kitu kwazungumzwa na watu bado wanafanya vile vile. Mushkili inaweza kuwa wenye kuzungumziwa ama wenye kuzungumza. Kwa wenye kuzungumziwa huenda wakaona hii kitu tunaozungumziwa ni maneno ya yule anaozungumza, wakasema si maneno ya Mwenyezi Mungu wala ya Mtume, wacha si tuendelee. Ama yule mwenye kuzungumza ana ikhlas, anazungumza tu ili aonekane labda amezungumza vizuri, ama ajulikane ya kwamba ana ilmu. Yani ile kitu katika moyo ni ria, ni kutaka kujionyesha, kutaka kujitangaza. Kweli utajitangaza vizuri, utajulikana vizuri, lakini manufaa ya ile elimu yako haina manufaa kubwa kama yule ambaye kwamba anayo ikhlas. Sasa ndio tuomba Mwenyezi Mungu atupate ilmu ambayo kwamba ina manufaa kwetu sisi wenye kusikiza na wenye kuzungumza. Na Mwenyezi Mungu tuamuomba katika Ramadhani yetu, Mwenyezi Mungu atusaidie na tupate nguvu ya kufunga, atupate siha ya kufunga. Na wale wazee wetu ambao kwamba wamepita katika Darul Haq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamee madhambi yao, na sisi tuliobaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika dini ya Kiislamu, na ikiwa mwisho wetu iwe ni mwisho nzuri, mwisho mwema, mwisho ambao kwamba tutakuwa tunafurahikia ikiwa tumetoka katika dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie thawabu ya kuhudhuria katika majlisi ya khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.